Alitoka nyumbani siku ya Ijumaa la rafiki yake Amboni, ana kawaida kulala kwa rafiki yake na nanitambua. Asubuhi ilipofika nikamjulia hali majira ya saa 4, nikaongea na mwanangu. Mungu akanipa ujasiri, Mungu akanipa maono niongee na mtoto wangu mara ya mwisho. Nikampigia simu mwizo, "Halo halo, mama ujambo?" Baba akamwambia sijambo, uko salama? Uko salama, amka salama, ndio. Uko wapi? Niko Amboni. Akakata simu, kata simu. Kumbe pale pale mwanangu ndo akaenda kule, akaenda kuosha pikipiki, akaosha viatu vyake, akavua nguo akaweka pembeni. Mtoto alikuwa anaoga pale, akaomba sabuni kama akavutwa kwenye maji, kuna kitu kilimvuta, akawa anaomba msaada, akakosa msaada. Mwanangu ndo mauti akamkuta. Kumbe leo siku ya pili amepatikana. Namshukuru Mungu kwa kweli, nitaweza kuwa za serikali, mapolisi, wanajeshi wamekuja watu wa kila aina, wamejitahidi kumwokoa mtoto wangu, wamejitahidi vya kutosha, nawashukuru na Mungu awabariki, lakini kwa sio riziki ya kubakia duniani. Na mpaka kwa kumpata mtoto wangu, nawashukuru wanaosaidia kuokoa ili niweze kumzika mtoto wangu, ili nikatambue kaburi lake, niwe nikijua mtoto wangu yuko wapi. Kitendo cha kuwashukuru walionisaidia na mimi nilitolewa kule toka jana, waliogopa msichana, mimi nikabadilika, tuko wawili wakanileta nyumbani, lakini nashukuru Mungu kanisaidia, mtoto wangu amepatikana. Na mimi pia TK nawashukuru kwa upiganaji mliopigana mpaka hapo tulipofikia na kunichukua maelezo yangu. Mungu awabariki.
Neno langu kwa jamii, tushirikiane, na ushirikiano ndio huu, kwa tusifike hatua ya kubishana, kupishana, lakini kuleta vita zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni maelewano, yaani tulumbane kwa hoja ili hoja shinda iweze kuwa ndio utekelezaji. Lakini pia kunapotokea matukio basi waweze kutafuta katika namba yetu ya dharura ile 114, lakini pia wachukue tahadhari, kwa sababu ni eneo ambalo si rafiki sana katika matendo ya utendaji wa kawaida wa maisha kwenye huyo mtu. Kwa hiyo watumie utaratibu mzuri katika matumizi ya